Leo tulikuwa tuna uwakilishi wa walengwa wa TASAF hasa kwa wazee, kwa sababu halmashauri ya mji wa Masasi inatoa huduma ya wazee. Tunao walengwa kwa halmashauri nzima zaidi ya 531 na tumetekeleza miradi mingi ambayo isiyopungua shilingi milioni 900. Lakini wazee hawa tunawashukuru sana kwa kuweza kufika siku ya leo. Tumeona nije nijitambulishe kwao na pia mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi aweze kuzungumza nao umuhimu wa kuishi katika jamii na kutusaidia kama halmashauri na kuona tunakwamuka vipi kutoka katika kaya maskini.
Majibu yaliyotutia moyo sana, lakini nikuombe sana na kukusisitizia. Sisi tunajua kwamba kwanza kuna uhaba wa watoa huduma, kwa maana ya madaktari, mko wachache, na ni changamoto ambayo tunaifahamu. Serikali inapambana kuhakikisha kwamba inapunguza hilo tatizo, lakini kwa wale waliopo na hasa wanaohudumia wazee, wapeni kipaumbele hao wazee.
Ndugu zangu, twende tukawaelekeze wale ambao hawajapata bahati ya kuja hapa wapate kufahamu kwamba utaratibu wa malipo ya TASAF ni wa miezi miwili miwili na unalipwa kwa utaratibu maalum kwa tarehe maalum inayotangazwa na serikali.
TASAF. TASAF oye! Wazee oye! Lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya inaomba ushirikiano wenu. Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya pia tunahusika na TASAF, pia sisi ni wakaguzi wa miradi ya TASAF na tunaifuatilia TASAF. Sisi kwa pamoja na nyinyi wazee tunaombeni fanyeni kazi kwa pamoja. Karibuni sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Jina Ali Kajula, ni mlengwa wa TASAF kutoka mtaa wa Misufini, kata ya Napupa. Mama, umefika Masasi. Masasi kama ulikuwa na kichwa kidogo, basi ongeza mara 100 hapa Masasi. Masasi wewe sema kama alivyokasema rais wetu Samia kwamba ukinizingua nami nitakuzingua.
Tunashukuru kwa sababu TASAF inatusaidia. Mimi nimesomesha mpaka sasa na watoto watatu ambao nasomesha kupitia TASAF. Mtoto wa kwanza amesoma, ameenda sekondari mpaka form 4, ameenda mpaka form 6 kupitia TASAF. Kwa sasa hivi mtoto huyo yupo chuo, anasoma Dar es Salaam, chuo cha usafirishaji. Na vile vile na mtoto mwingine wa pili ambaye amesoma mpaka form 4 kupitia TASAF. Yeye kwa sasa hivi amepata ajira, anafanya kazi. Na vile vile nina mtoto ambaye anasoma sasa hivi yuko form 1, yuko Temeke Masasi Sekondari, lakini anasoma kupitia TASAF. TASAF inanipa pesa, pesa ile napata uniform, napata daftari, mtoto anaendelea kusoma.